Ninaitwa Cecil David Mwambe, ni mbunge wa jimbo la Ndanda. Nashukuru sana kwa swali lako. Tulifanya kampeni za uchaguzi mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi na nilishinda. Nilipata ushindi wa jumla wa asilimia 89. Miradi mingi kama ambavyo nimesema ni hiyo ya miradi ya maji kwanza, lakini miradi ya kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na miradi ya umeme. Jimbo la Ndanda tulikuwa tuna kata mbili pekee ambazo zilikuwa hazina umeme kabisa, ambao ni kata ya Msikisi na kata ya Mpanyani. Tulipokuwa kwenye wakati wa bajeti kuu, kati ya vitu ambavyo nilivipigania sana ni kuhakikisha kata hizi mbili zinapata umeme kwanza, ndipo ikafanyika huduma ya ujazilizi maeneo mengine. Japokuwa kuna vijiji ambavyo inatakiwa tu kufanyiwa huduma ya ujazilizi, lakini kwenye kata zao, kwa maana ya makao makuu ya kata, tayari kuna umeme. Kwa hiyo ukienda kata ya Nangoo kuna kijiji cha Mdenga, kuna shida pale ya umeme ambayo iko barabarani kabisa kubwa. Ukienda kata ya Nangoo pia, ukienda vijiji vya Mumburu, ukienda kata ya Nangoo, ukifika kata ya Nanganga, ukienda vijiji vya Mkwera, ukienda kijiji cha Chipite na kwenyewe kulikuwa kuna tatizo la umeme, lakini hata hivyo miradi hiyo itatekelezwa hivi karibuni. Kwa hiyo miradi mikubwa ya umeme inafanyika, miradi ya maji mikubwa inafanyika, pamoja na miradi ya kuboresha miundombinu ya elimu. Na kitu ambacho sasa hivi kiko kwenye pipeline tunajaribu kupigania ni maboresho au marekebisho ya shule kongwe, hasa zaidi shule za msingi kwa sasa. Kwa hiyo tumepata pesa karibuni kama shilingi bilioni 1.6 ambazo zilikwenda kufanya maboresho kwenye shule ya sekondari ya Ndanda. Kama utakumbuka, shule ya sekondari ya Ndanda ina historia kubwa kabisa. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tatu Mzee Mkapa alisoma pale, awamu ya tatu ndio Mzee Mkapa alisoma pale na viongozi wengine tu wakubwa wengi wa serikali. Kwa hiyo shule hii sasa hivi imeboreshwa, inaonekana kama shule mpya kabisa, japokuwa wanaendelea kukamilisha sasa ujenzi. Hata hivyo, shule ya Chidia nayo iliyoko kata ya Chiwata na yenyewe imefanyiwa maboresho makubwa sana. Ukipata nafasi ya kufika pale utaona. Lakini sasa tunahama kutoka kwenye hizi shule za sekondari, tumejaribu kuomba pesa kwa ajili ya kufanya maboresho kwenye shule za msingi ambazo na zenyewe ni kongwe, ikiwemo shule ya Ndanda sekondari pamoja na shule ya Nanganga ambayo ilijengwa mwaka 1890. Kwa hiyo utaona namna gani tuna miradi mingi ambayo inaendelea kwenye kata mbalimbali. Kwa mfano jimbo la Ndanda lina vijiji 77. Sasa uwezekano wa kusema serikali ijenge vituo, ijenge zahanati 77 ni ngumu sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia baadhi ya maeneo. Sasa ni kweli wananchi wa Chikukwe wanatembea umbali wa kilomita 20 kwenda kupata huduma za afya Ndanda. Sasa hivi kinajengwa kituo cha afya kikubwa ambacho kitagharimu karibu shilingi milioni 600 kwenye kata ya, kwa maana ya tarafa, kitajengwa kwenye kata ya kijiji cha Chikunde. Kwa hiyo wananchi watatembea, tumewapunguzia tena umbali, utakuwa na kilomita 10 tu za kuweza kwenda kupata huduma. Hata hivyo tunakusudia, na kesho nina mkutano kwenye kijiji cha Chikukwe, kwa maana ya kata ya Chikukwe, kwenda kuongea sasa na wananchi waweze kuridhia, kwa sababu Chikukwe ina vijiji viwili. Kuna kijiji cha Chikukwe alafu kuna kijiji kingine cha upande wa pili. Sasa hauwezi kujenga vituo vya afya kwenye vijiji vyote, au huwezi kujenga zahanati kwenye vijiji vyote. Gharama ni kubwa, na serikali yetu tunayotegemea ni moja hii, na keki yetu ni ndogo. Sasa lazima tugawane vizuri. Kwa hiyo nataka nikaongee na wananchi wakubaliane, kama tunaamua sasa kufanya ujenzi, maana yake tujenge upande gani, kwa sababu hatuna resources za kutosha za kuweza kujenga vituo vya afya au vya kuweza kujenga zahanati kwenye kila kata. Hali ni ngumu na tunategemea wananchi wajitolee. Mfuko wa jimbo tunapata pesa ndogo tu. Mara mwisho mfuko wa jimbo ulikuwa unapata shilingi milioni 42. Katika hizo milioni 42 unalazimika kugawa kwenye kila kijiji, unalazimika pia kugawa kwenye kila kata ili ziweze kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo utaona kata ya Chikukwe tuliamua kupeleka pesa, tumepeleka simenti kwenye kijiji cha Liloya ili pafanywe maboresho, na mpaka hatua ya mwisho walikuwa tayari wameshakamilisha msingi kwenye eneo hili, wametumia juzi tu maombi. Sasa hivi wanahitaji kupata nondo, wana tofali za kutosha tayari, wanahitaji kupata nondo kwa ajili ya kuweza kuinua ili boma lao kwa ajili ya kukamilisha ujenzi. Then tuishauri serikali na kuiomba ili watenge, kwa sababu kuna pesa huwa zinatengwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kukamilisha maboma kwenye maeneo mbalimbali. Na wenyewe wanataka watengewe shilingi milioni 50 ili kukamilisha pale. Lakini nitakwenda kuwasihi kesho kwamba pamoja na kujenga kituo hiki cha Liloya, tuone sasa uwezekano wa kupata zahanati kubwa kwenye vijiji hivi viwili vilivyobakia, kwa maana ya pale katikati ya kata penyewe, kwa maana makao makuu ya kata ambako ni Chikukwe.